Gamondi awataja Mzize Musonda Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi kuwa watu wengi waliona kuwa timu yake ingeweza kupata shida bila uwepo wa Fiston Kalala Mayele, jambo ambalo kwake alikuwa hakubaliani nalo. Mayele kabla ya kuondoka Yanga na kutoa Piramidi ya Misri alikuwa ndiye mshambuliaji tegemeo wa klabu hiyo kwa misimu miwili, huku Gamondi akiwa hajafanikiwa kufanya naye kazi. Gamondi alisema watu wengi waliamini kuwa Yanga tungepitia wakati mgumu sana kutokana na kuondoka kwa Fiston Mayele, lakini niwaambie kuwa tayari mipango ya timu ilikuwa ipo katika njia nyingi tofauti. Mayele alikuwa ni mshambuliaji mzuri kweli, lakini timu lazima iwe na muundo sahihi wa kucheza bila kumtegemea mchezaji yoyote, na hiyo inakuwa ni njia nzuri kwa kuwa wachezaji huja na kuondoka, lakini timu inabaki kwa milele. Tuna washambuliaji wazuri ndani ya Yanga, yupo Clement Mzize na mshambuliaji chipukizi mzuri na anafanya vema Musonda na Konkoni pia, hawa kwa pamoja wanafanya kazi nzuri na naamini watatupa kile ambacho kiko bora, alisema kocha huyo. Mastaa Yanga mvuruga Gamondi. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa kuna kazi kubwa kwenye kupanga kikosi chake kutokana na wachezaji wote kuwa na uwezo mkubwa. Gamondi amebainisha kuwa kila mchezaji kwenye uwanja wa mazoezi ameonyesha utofauti, jambo ambalo linampa tabu kujua nani ataanza kikosi cha kwanza. Na nukuu maneno yake, kuna wachezaji wengi ndani ya Yanga ambao wanajituma kwenye kutimiza majukumu yao. Hilo ni jambo kubwa na muhimu ambacho tunakifanya ni kuona kwamba kila mmoja anapata nafasi. Bado kuna mechi nyingi ambazo tunapaswa kucheza kwa umakini na kila mchezaji atapata nafasi ya kucheza. Hilo lipo wazi, kwenye kila nafasi wapo wachezaji ambao wanashirikiana kwa umakini, alisema Gamondi. Miongoni mwa wachezaji waliopo kikosi cha Yanga ambao bado hajapata nafasi kwenye mechi za ligi ni Crispin Ngushi ambaye ni mshambuliaji na Mshery ambaye ni kipa.